Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Wapendwa, awali ya yote ni mshukuru Mungu aliyetupatia afya na uzima na kutuwezesha kufika katika nyumba ya ibada. Mungu apewe sifa. Ni washukuru sana waimbaji, kwaya zote, Bwana wabariki. Naimba vizuri. Kuna wimbo huu mnamalizia wimbo wa kutoa tofali moja. Mtunzi ni nani? Uliimbwa mpaka nikataka kutafuta kwenye kitabu cha wimbo, lakini ilipoingia nani ile chorus, nikasema hapana, hakuna wimbo wa namna hiyo kitabuni. Mbarikiwe sana. Ni washukuru sana ninyi nyote washiriki na waumini wa kanisa la SUA kwa ushirikiano mzuri wa kuweza kumaliza siku 10 za maombi. Kila siku tuliwahi, tulifika kwa wakati 11:45. Usingizi kidogo ulikata kwa watu. Watu walijinyima wakafika. Kwa kweli niwapongeze. Na idadi ya mahudhurio ilikuwa kubwa, iliridhisha. Bwana awabariki sana. Tumebarikiwa sana katika somo la mwaka huu na namna lilivyopangiliwa kwa namna ya maombi. Tumebarikiwa. Mimi binafsi kwa kweli nimemuona Bwana. Na moja ya masomo yaliyokuwa yanasukuma twende tukawatafute wanafunzi, nilipata wanafunzi wawili. Na mmoja ameshaanza masomo ya Sauti ya Unabii, mmoja akaniambia hajui kusoma, nikasema wewe tutafungua Biblia. Kwa hiyo mimi huwa mara nyingi nikipenda nikijifunza jambo huwa napenda kuingia sasa kwenye vitendo. Kwa hiyo nikusihi na wewe pia. Lakini yako mengi. Lakini saa hizi sio saa ya ushuhuda. Ila tunge mzee wa kanisa wiki Sabato iliyopita alitupatia kipindi cha shuhuda. Leo ungetupatia kipindi cha shuhuda, tungezisimulia sana. Ila lakini hata hivyo basi inatosha. Mungu ametenda mambo makubwa sana. Tumekuwa na mzee Tito pamoja na mke wake, tumetembelea washiriki Kionda, tumewasalimia, tumeomba pamoja nao, tulikuwa na wakati mzuri. Wale ambao hatukufika ni kwa sababu ya muda. Hata hivyo hatuwezi kufika sehemu kila mtu. Kwa hiyo tuliomba waratibu, niliwaomba waratibu waturatibie watu ambao tunaweza tukawaona, na waliwapa kipaumbele wazee, na nilifurahi sana. Na wengine walikuwa wagonjwa, na nilifurahi sana. Maana wangenipeleka tu kwa watu, ningewauliza swali hivi wote wana nguvu, lakini walitengeneza ratiba nzuri sana. Nikushukuru sana mzee Tito. Bwana kubariki, na mama Tito, Bwana wabariki sana. Na wazee wenzako tunawashukuru sana, nawashukuru sana kwa namna ambavyo mlishirikiana. Mungu awabariki sana. Lakini kwa kweli hawa watu hawa wa vyombo, jamani, tuwape amina. Hakuna siku waliotuangusha. Kila siku mitambo yao ilikuwa hewani. Mungu awabariki. Mbarikiwe sana. Fanyeni kazi ya Mungu. Nayo ni kazi ya Mungu, maana sasa ninyi mnatusaidia, tunafikia watu wengi ambao hawakuwepo hapa, tunawakuta huko. Mungu awabariki sana. Lakini pia ni chukue nafasi kuwashukuru kile kikundi cha nyimbo, kile kilichokuwa kinaongoza nyimbo wakati wa maombi. Bwana awabariki. Mbarikiwe sana. Asante sana. Baada ya kushukuru na hayo yote, nipende kuchukua nafasi hii sasa kumtambulisha mchungaji. Joshua Marago alikuwa amepewa kukaimu.
Nafasi ya mchungaji wa SUA. Lakini tunamshukuru Mungu, kamati ilipokaa tukafanikiwa kumpata mchungaji na Daktari Protas Makimu kuwa ndiye aende katika mtaa wa SUA. Ninaomba pastor usimame, na mama mchungaji yupo, simama naye. Mama mchungaji naye yuko pale. Naomba mpunge mkono. Kwa hiyo mtaa wa SUA utachungwa na kulelewa na mchungaji na Daktari Protas Makimu. Yeye ni mchungaji wa siku nyingi. Alianza katika mtaa wa Mbozi. Hebu sijaandika lakini ngoja nijaribu. Nikikosea utaniambia hapana. Alianza mchungaji katika mtaa wa Mbozi. Mtaa wa Mbozi huko LTF. Unaitwa mtaa wa Bwawa. Tunaita mtaa wa Mbozi. Na baadaye alienda kusoma Sorusi Zimbabwe. Na alipomaliza alirudi akawa, ulirudia mtaa gani? Temeke. Akachunga Temeke. Na baada ya kuchunga Temeke hapa, wakati ule ilikuwa inaitwa ECT, ETF. Alichunga ETF. Akawa publishing director, na baadaye alienda Andrews University kwa masomo. Amekaa kwa muda mrefu. Nadhani na masters nilikuwa kule. Akamaliza masters, akamaliza na basi akamaliza masomo yake hapo, na alipomaliza akarudi Tanzania. Aliporudi akachunga mtaa wa Magomeni. Amechunga mtaa wa Magomeni, baadaye akaja kuwa chaplain wa shule ya Kitungwa, na baadaye akawa mkurugenzi ministerial, yani tunaposema ministerial ni katibu wa wachungaji, mlezi wa wachungaji hapo ECT wakati huo sasa. Na baadaye hapo ilipo msawazo ulipokuja, ikabidi ashike na huduma. Msawazo ni mgawanyo wa firidi hizi ambazo zilizaliwa ECF na ile ya Zanzibar. Kwa hiyo akashika na huduma. Yeye ni mchungaji, ana mke tumeshasimamisha, na ana watoto wawili. Mmoja yuko Tanzania, mwingine yuko Marekani. Kwa hiyo jamani, sasa mtashirikiana naye. Mpeni ushirikiano kwa ajili ya kazi ya Bwana. Na ameshaanza kazi sue pale Msufini na tayari huku sasa ametambulishwa, na baada ya utambulisho huu sasa sio mgeni tena, ni mwenyeji. Na kwa sababu ni mwenyeji, namkaribisha afanye huduma ya kuwekea mikono shemasi. Karibu mchungaji mwenyeji.
Bwana ni mwema na wakati wote. Basi tutafanya huduma ya shemasi. Nimeambiwa kuna shemasi mmoja ambaye hajawekewa mikono. Shemasi wa kiume, naomba aweze kupita hapa mbele, na kama yuko zaidi ya mmoja, basi na mwingine anaweza akaja pia, ili tukaweza kushiriki kwa pamoja. Yeah. Amina. Yeah, basi huyo ndio shemasi ambaye Kwa mikono, naona mwingine yupo hapa anakuja. Amina. Hebu tusogee hapa mbele kidogo. Nimsogee hapa. Nitauliza kama wameoa. Vipi? Bado. Huyu ameshaoa. Basi mke wako yuko? Naomba yule mke wa shemasi huyu aje hapa mbele. Yuko hapa? Au umepoteza? Naona anakuja. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Ni pende kusema maneno machache kwamba kazi ya ushemasi ni kazi takatifu sana. Naomba ukae nyuma ya mume wako. Na huyu bwana naye tutamuomba fumbue macho ili apate mwenzi wake. Tena shemasi. Nashukuru. Kazi ya shemasi ni kazi takatifu. Na kimsingi ni kazi ya uchungaji. Kazi ya kichungaji. Napokuwa natoka mchungaji atakayeweza kumwachia mtaa si mkuu wa huduma wala mwingine ni shemasi. Na tunashukuru kwamba profesa ni shemasi mkuu. Kwa hiyo bado hujakimbia ile kitu ulikuwa unasema unaiacha. Bado uko kwenye ofisi ya kichungaji na Bwana akubariki sana. Sasa ninasema haya kwa sababu wakati mwingine tumefika mahali ambapo tunaidogosha kazi ya ushemasi. Yaani mtu unamwambia mwaka huu unafanya kazi gani, anasema ni shemasi tu. Usiseme ni shemasi tu. Shemasi ni kazi kubwa sana, na ndio maana unawekewa mikono. Vinginevyo usingeweza kuwekewa mikono. Sasa tutasoma kutoka katika kitabu cha Timotheo. Timotheo wa kwanza, tutasoma sura ya 3, tutasoma mstari wa 8, tutaendelea mpaka mstari wa 13. Neno la Bwana nasema, vivyo hivyo mashemasi na wawe wastahimivu, si wenye kauli mbili, ni watu wa kutumia mvinyo, si watu wa kutumia mvinyo sana, si watu wanaotamani fedha ya aibu. Utaona sentensi inavyoanza. Kwa wale ambao ni wataalamu wa lugha wataona kwamba haijaanza vizuri. Huwezi ukaanza na sentensi vivyo hivyo. Ukisema vivyo hivyo, maana yake kuna kitu kingine ulichokuwa unakisema. Na hapa kitu alichokuwa anakisema ni wazee. Kwa anasema vivyo hivyo kwa maana ya kwamba sifa ya wazee wa kanisa ndiyo hiyo ambayo inapaswa iwe ni sifa ya mashemasi. Kama vile ambavyo wazee wa kanisa wanastahili wawe ni watu waadilifu, ndivyo vivyo hivyo mashemasi wanapaswa waweze kuwa. Anasema si watu wa kutumia mvinyo sana. Mimi hapa nasema si watu wa kutumia mvinyo. Msitumie mvinyo hata kidogo. Unajua mvinyo ulivyokuwa unatumia katika lugha ya zamani ulikuwa ni aina mbili. Na siku ya leo ukishasema mvinyo, moja kwa moja watu wanajua kwamba ni pombe. Na hivyo nipende kuambieni kwamba ninyi mashemasi wangu msitumie pombe. Amina. Msitumie kabisa. Hawa ni si watu wa kutamani fedha, na fedha anayosema ni fedha ya aibu, rushwa na mengine yanayofanana na hayo. Wakishika sheria, wakishika siri ya imani katika dhamira safi. Hawa pia na wajaribiwe kwanza, baadaye waitende kazi ya ushemasi, wakisha kuonekana kuwa hawana hatia. Kwa hiyo wanapaswa wapimwe, sio watu ambao wamebatizwa siku za karibuni, wao wamekaa kwa muda na kanisa limewaangalia. Na ninyi kanisa lilipokuwa linaangalia likaona ninyi ndiye ambao mna sifa za kuweza kufanya kazi hii. Sasa nasema vivyo hivyo wake zao. Hapa tuna mke mmoja, usikilize vizuri. Vivyo hivyo wake zao, vivyo hivyo mke wake.
Vivyo hivyo mke wake na awe mstahimivu. Awe mstahimivu na mke. Na kuna kazi nyingine zinaonekana ni nyeti sana, naye inaonekana ni nyeti kwa sababu wanamwangalia na mke wake. Hivyo mama, wanaweza kuwa hawakukuangalia sana, lakini leo umepata bahati ya kusikia kwamba neno la Bwana linakutaka uweze kuwa na sifa za mke wa shemasi. Usifanane na watu wengine. Sasa mbona mke yuko hivi, alafu kazi ya Bwana ikatukanwa. Natakiwa uwe ni mshikasiri pia. Maana huenda wakati mwingine mzee ataacha makaratasi mengine huko kwenye koti, alafu ukiangalia usianze kusema sema. Baadaye wakitenda kazi ya shemasi, wakisha kuonekana kuwa hawana hatia, wakisha kuitenda kwa uaminifu katika mambo yote, mashemasi anasema na wawe waume wa mke mmoja. Wewe hata mmoja hauna. Ya, sasa wewe anaposema mmoja, na tunaamini kwamba washiriki wote hawa wanapaswa waweze kuwa na mmoja. Usiwe na mchepuo. Dada, hebu tuambie, ana mchepuo huyo? Haya, usiwe na mchepuo ndio maana yake kwamba usiwe na hata yule wa kusingiziwa. Uwe na mmoja na mmoja peke yako. Wakiwasimamia watoto wao vizuri na nyumba zao. Nadhani mna watoto, na kama hamna watoto mnapewa jukumu pia la kuweza kuwalea watoto vizuri. Kwa maana watendao vyema kazi ya shemasi hujipatia daraja zuri na ujasiri mwingi katika imani iliyo katika Kristo. Nadhani ndiyo kazi pekee ambayo imetolewa ahadi kwamba anayeifanya vizuri anapandishwa daraja. Kwa niwaombe mashemasi, huenda kanisa lilikosea likawachagua ninyi ambao hamna sifa hizo, lakini leo tunawaombea mweze kupata hizo sifa. Muwe ni watu wa sifa hizo ambazo zimetajwa ili mkaweze kuitenda kazi vizuri. Na mimi napenda niulize kanisa kwamba ni wangapi wanakubali kwamba watu hawa tuweze kuwatenga kwa ajili ya kazi ya ushemasi, waweze kunyosha mikono yao. Bwana na awabariki sana. Nitamuomba mwenyekiti wetu wa conference aje hapa ili aweze kuwaombea ili muweze kuenenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Sisi hapa tutapiga magoti, mama utabaki umesimama na wengine mtashirikiana nasi tunapoomba. Wazee wa kanisa mnaweza mkaja pia tukashirikiana katika kuwawekea mikono. Wazee wa kanisa tafadhali naomba muweze kupita hapa. Mzee Tito Simone. Okay. Haya. Tutapiga magoti sisi hapa wazee pamoja na mashemasi wetu.
Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, muumbaji wa mbingu na nchi na vyote vijazavyo, tunarudisha sifa na shukurani kwako, na saa hii tunakuomba Bwana uwe pamoja nasi. Sasa tuko mbele zako kwa ajili ya huduma takatifu. Huduma hii ni huduma ambayo Bwana ulianzisha kupitia mitume na imedumu na imekuwa msaada mkubwa sana kwa kanisa lako. Hawa ni vijana uliowaita kwa ajili ya kuwa mashemasi, kuhudumu ndani ya kanisa na kuwa tayari wa mstari wa mbele kwa kazi za ushemasi. Wewe Mungu umeona hawa vijana wako tayari ili wewe uwatumie. Na kwa kuwa umewaita, utawapatia hekima, utawapatia na maarifa na ujuzi na namna ya kuifanya kazi yako. Sisi watumishi wako tunaweka mikono yetu juu yao kama ishara ya kuwaweka wakfu kwa ajili ya kazi yako, ili Mungu wakajue ya kwamba kazi hii ni takatifu, na watakapoifanya waifanye kwa unyofu, lakini kwa uaminifu na kwa kujitoa. Wakati mwingine kazi zao zitasimama, maana watapigiwa simu na wanatakiwa waende kwa mgonjwa haraka. Kwa hiyo Mungu, ninawaombea watakaposikia habari hizi waende kuhudumu, lakini kazi zao zisikwame na kazi zao zipate kubarikiwa. Hata wao wenyewe waseme hakika kumtumikia Mungu hakuna hasara. Na wao Mungu nawaombea waweze kutunza siri, wape vifua vizito, ili yale watakayoyasikia na watakayoshauri yabaki ndani yao. Watakapoingia kwa wagonjwa na kuomba, Bwana akasikie na ukaponya wagonjwa, wenye shida, wenye matatizo, Mungu wakapate kubarikiwa. Katika jina lako Yesu Mwokozi tunaomba na kushukuru, amen. Tunashukuru kanisa kwa ajili ya mashemasi hawa vijana ambao wamekubali kumtumikia Bwana. Tuwape ushirikiano jamani. Msione, msiseme ni vijana, ni wadogo. Mtu mmoja alikuwa anasema, siku hizi wachungaji wadogo, vijana. Nikamwambia, kwani mtu huwa anaanza mkubwa ndio anakuja mdogo, au anaanza mdogo ndio anamalizika mkubwa? Eti anaanza mdogo. Hivi tukisema wazee ndio wawe mashemasi, wazee na tuliwatembelea wale wazee wangu wale, wameshafika umri ambao wao wabaki kuwa washauri. Vijana wanatakiwa wachukue nafasi ili watumike na wafanye kazi ya Bwana. Haleluya. Hey, tuwape ushirikiano. Na kwa kuwa wameombewa na kuwekwa wakfu, hao ni watumishi wa Bwana. Wasikilize. Wasikilize. Bwana ameweka hekima ndani yao. Basi tuombe. Baba uliye juu mbinguni, asante, tunashukuru. Sasa tunaanza ibada yetu kwa ajili ya kutafakari neno. Mimi naomba niwe chombo tu, wewe ukatafsiri neno lako. Kwa jina lako Yesu Mwokozi na nakushukuru, amen. Somo letu ambalo nimelipa kichwa kinachosema ahadi ya kuja kwa Kristo ni ya kweli. Ahadi ya kuja kwa Kristo ni ya kweli. Na tutaangalia vitabu vitatu. Kitabu cha kwanza ni Petro wa pili, sura ya 3. Pale ndipo ambapo somo letu sana lipo limejengwa hapo. Lakini tutasoma kitabu cha Mwanzo 6, lakini tutasoma Ufunuo pia. Haya mafungu yetu nadhani kwa siku ya leo yatakuwa yametupatia kitu ambacho kinaweza kikatusaidia katika maisha yetu juu ya kuja kwa Yesu. Yesu alitoa ahadi, na ahadi zake zipo katika Biblia. Yeye mwenyewe alitoa, alisema, lakini malaika walisema. Vitabu vingi vinashuhudia. Wakati akipaa pia tunaona vitu kama hivyo. Lakini leo tuko katika kitabu cha Petro. Petro wa pili 3 na ule mstari wa 5 hadi 7. Naomba tusome. Anasema, maana hufumba macho yao wasione neno hili ya kwamba zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Kwa hiyo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo zikilindwa hata siku ya hukumu na ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Mistari hii ukiangalia ni kana kwamba ni shairi fulani. Ni kama shairi fulani. Lakini imesheheni ujumbe ambao ukiangalia kama wangesema andika kilichopo hapo, ungeandika kurasa za kutosha. Lakini ndani ya mistari mitatu imeeleza uumbaji, imeeleza kuja kwa Yesu, imeeleza mbingu mpya na nchi mpya. Yote. Yaani hapo imemaliza uumbaji mpaka mwisho wa dunia na mpaka watu watakapoishi mbinguni. Hapo tu mistari mitatu. Na hapo tunaona ya kwamba mambo matatu. Jambo la kwanza tunaona ya kwamba hii dunia iliumbwa. Na iliumbwa na Mungu. Hii dunia iliumbwa. Lakini jambo la pili tunaloliona hapo ni kwamba dunia hiyo ilipoumbwa inaonyesha ya kwamba ilikuwa maji yalikuwa yamejaa. Na ndivyo kitabu cha Mwanzo kinavyosema. Maana anakuambia kwamba ilifanyizwa kutoka kwenye maji. Kwa hiyo hii nchi kavu hii hapakuwa na nchi kavu. Maji yalikuwa yamefunika dunia nzima. Lakini Mungu kwa neno lake alitamka bahari, maji yakajitenga ya bahari, mito na maziwa. Pakavu pakaonekana, nchi kavu ikaonekana. Lakini hapo tunaona ya kwamba ile mbingu na nchi ya kwanza, ile nchi ya kwanza, ile ulimwengu ule wa kwanza, anasema uliharibiwa. Yeye ndiye aliyeuharibu, aliugarikisha kwa maji ule ulimwengu. Ndiyo tunayoyapata hapa. Lakini hebu tuende sasa tuangalie haya mambo matatu, tutayangalia, tutagusa hapa na pale. Tukianza na ulimwengu ambao maana yeye anatumia neno ulimwengu. Anatumia dunia, Dunia. Anatumia dunia ile ya wakati ule. Tutumie hilo neno. Tutumie hilo neno, lakini wakati mwingine unaweza kutumia ulimwengu. Mwandishi ametumia dunia. Mwandishi mwingine anatumia ulimwengu. Hayo ndiyo yapo. Kwenye Bible commentary ametumia ulimwengu. Kwa hiyo anasema ya kwamba dunia iliumbwa na Mungu. Ukienda katika Isaya anasema Mungu hakuiumba utupu, bali aliiumba ikaliwe na watu. Na ndicho kilichofanyika katika bustani. Kipande fulani hivi ambacho sihitaji kuzungumza. Nataka kuzungumza pale ambapo dhambi ilipoingia, ndipo tuendelee. Huku kwingine kabla ya dhambi sitaki kuzungumza. Baada ya dhambi, ile bustani ambayo Mungu alikuwa ameitengeneza, wale jamaa Adamu na Eva, baada ya kutenda dhambi waliondolewa kwenye bustani ya Edeni, wakakaa nje ya bustani ya Edeni. Ni kama ile bustani ni kama ilikuwa na fence hivi, na anasema walikaa karibu na lango, hawakwenda mbali, walikuwa nje. Na kila wakati wanapoabudu waliangalia, wakiangalia ndani ya Edeni wanaona ile miti, ule mti, na ule mti ulilindwa.
Ule mti wa uzima, wasije wakala. Sasa huko sielezi leo sana. Nataka nieleze hapa. Kuanzia hapo uzao wa Adamu ulianza. Uzao wa Adamu ulianza. Lakini Biblia, twende moja kwa moja katika kitabu kile cha Mwanzo 6. Tuone uzao ukaanza. Idadi ya watu ikaanza kuongezeka katika dunia. Watu wakaanza kuzaliana. Idadi ikaongezeka. Walijaa dunia. Lakini nataka nieleze hapa. Anasema ikawa wanadamu walipoanza, fungu la kwanza, kuzidi usoni pa nchi na kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao. Wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Sasa unaona hapo Mungu, wanadamu walipozidi usoni pa nchi wamekuwa wengi. Na anazungumza anasema wana binti wakazaliwa. Wakazaliwa. Tena anasema wazuri. Wakazaliwa wazuri. Na baada ya kuzaliwa wazuri anasema wana wa wale wana wa Mungu, wana wa Mungu wakawaona kuwa ni wazuri, wakawapenda na wakawaoa. Lakini katika kuoa kwenyewe hakuna utaratibu. Kila mmoja akajitwalia mke anayetaka, wakaoa. Wana wa Mungu ni wale wa uzao wa Seti. Wana wa wanadamu ni wa uzao wa Kaini. Kaini alimuasi Mungu na ndiye muuaji wa kwanza kwa maana ya wanadamu. Muuaji wa kwanza na ambaye alimuua mdogo wake Kaini, alimuua Abeli. Kwa hiyo alimuasi Mungu. Na baadaye Adamu akamzaa Seti. Huyu uzao wake ndio unaitwa uzao wa wana wa nani? Na wale wa Kaini wanaitwa uzao wa wanadamu. Wakakuwa wasiomjua Mungu. Hata leo si bado wako wana wa Mungu na wasio wana wa Mungu leo? Wako wapagani wasiomjua Mungu wapo, na kwao wanazaliwa mabinti wazuri. Lakini cha kushangaza, wanaomjua Mungu wanaenda kuwaoa hao wasiomjua nani? Wanajitwalia huko. Kwani kuna tofauti? Si ndio hayo hayo? Lakini Biblia inasema Mungu hakufurahishwa na jambo hilo na akaumia. Ndipo unaweza ukaona hisia ya Mungu pale. Bwana akasema rohoni, Bwana akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni mnyama, basi siku zake zitakuwa miaka 20. Hey, sasa tuende kidogo kwenye huo ulimwengu au hiyo dunia hii. Ni dunia ilikuwa nzuri kwa kweli, ndugu yangu, ilikuwa nzuri. Labda nieleze uzuri wake kidogo, sitaeleza mengi. Kwanza, maisha ya mwanadamu yalikuwa marefu, miaka 900, miaka 800. Jamani, si kuzuri kuko. Alafu jambo lingine, hakuna mtu aliyekufa mtoto, watu walikufa wazee. Si unaona tofauti yake? Leo watoto si wanakufa, lakini wakati huo Biblia inaandika kwamba akafa katika uzee mwema. Wazee.
Miaka mirefu, miaka mingi, 900, 700, 800, 500. Kuna miaka mingapi? Halafu anasema ya kwamba wanakufa katika uzee. Nilikuwa najaribu kuangalia, bado naendelea kutafuta katika Biblia. Baada ya kutafuta nikakuta ya kwamba aliyeoa akiwa kijana miaka 65. Ila bado naendelea kutafuta. Lakini kwa sasa nimempata huyo aliyeoa akiwa kijana, yani huyo kijana tena amewahi kuoa, maana wengine walikuwa wanaoa miaka hiyo. Yani aliyewahi kuoa huyo anasema huyu kijana ameoa mdogo sana, miaka 65. Ni wangapi hapa leo ambao wangekuwa wameoa? Hata mimi nimepungua miaka mingapi hivi? Na mimi ningekuwa sijaoa. Protas mwenyewe Makimu angekuwa hajaoa. Joshua Malago naye angekuwa hajaoa. Kabisa. Ungekuwa umeoa. Labda yule mzee nani yule? Magomo. Na wale wazee tuliowatembelea wale sawa. Wengine wote hapa bado vijana. Sasa hivi mimi naitwa mzee. Na nina wajukuu 7. Nina wajukuu 7. Ninaitwa mzee. Na umvi zimeanza. Lakini kipindi hicho ningekuwa bado sijaoa. Maana sijafikisha miaka 65. Ingawa nimekaribia, nimesogea. Lakini sijafikisha. Ulimwengu ule wapendwa, chakula chao kilikuwa ni chakula cha asili. Walikula chakula cha asili ambacho hakijawekwa mbolea. Mbolea hizi za viwandani. Hakuna, yani walikula chakula kile chenyewe ambacho hakijaharibiwa, hakina mbolea ya kiwandani. Ndicho walikula. Alafu hawa jamaa hawakula nyama. Hawakula nyama. Nyama ndio zinaleta ukali. Unaona watu wakali wakali ni kwa sababu ya nyama. Magonjwa mengi. Kumbe nazungumza na madaktari wa mifugo. Alafu nazungumza na madaktari wa kilimo. Agriculture. Kwa hiyo utaona jinsi ambavyo ule ulimwengu ulivyokuwa. Ulikuwa ni ulimwengu mzuri. Alafu jambo lingine, kulikuwa hakuna magonjwa. Kulikuwa hakuna magonjwa. Haya kuumauma hakukuwepo. Magonjwa haya hakukuwepo. Ningeendelea kusema sifa za ulimwengu ule, basi ngoja niache tu hapo. Nimekupa picha jinsi ule ulimwengu ulivyokuwa. Kwa magonjwa mengi, hakukuwa na magonjwa mengi. Kwa hiyo ulikuwa ni ulimwengu mzuri. Lakini anasema kadiri wanadamu walivyokuwa wanaongezeka, na yule aliyewaangusha wazazi wetu katika bustani ya Edeni bado yupo, basi huyo ndiye alianzisha mpango wa kumtenganisha Mungu na mwanadamu. Kama alivyomtenganisha Edeni, ndivyo tena akaja katika dunia hii kuwasaidia, kuwafanya hao wanadamu wamkosee nani? Mungu. Wamuache nani? Mungu. Wamuasi nani? Mungu. Na jambo la kwanza utaona, dhambi ya kwanza ambayo ilianza ilikuwa ni uuaji, na aliyeua alikuwa ni Kaini, akaua. Dhambi ya pili ambayo imerekodiwa katika Biblia ilikuwa ni ya kuoa mke wa pili, na aliyeoa alikuwa ni nani yule? Kumbe mnamjua. Akaenda akaoa wake wangapi? Wakati Mungu anasema ni mke huyu mmoja. Ukisoma roho ya nabii inasema ya kwamba kadiri walivyokuwa wanaendelea, walianzisha ibada ya miungu. Ibada ya miungu ikaanza. Waliivunja sabato ya Bwana.
Wakaoa wanawake, uzinzi, walizini. Ngoja tuendelee tuone yaliyotendeka. Anasema fungu la lile la 5, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Hebu angalia walipofikia. Yaani mwanadamu mawazo yake yote anachokiwaza, Mungu akiangalia anaona ni mabaya. Yaani hakuna jema ambalo mwanadamu aliwaza. Jema hamna. Unawaza nini leo? Mawazo yako ni yapi? Anasema wakawaza mabaya, hakuna jema. Yaani tena Biblia inasema siku zote. Kumbe Mungu aliwaacha kwa muda fulani aone kama wanaweza wakabadilika, lakini kadiri siku zilivyokuwa zinaendelea ndivyo na wao waliendelea kuwaza mabaya. Usikubali moyoni mwako kuwaza mabaya. Kemea mabaya moyoni mwako. Kemea. Ukiona mawazo yanakuja mabaya, unasema kwa jina la Yesu ushindwe. Anza kuimba, leo ninafikiria nchi nzuri ninayotaka kuiona. Kemea mawazo mabaya. Usiruhusu, usifungue mlango wa mawazo mabaya. Ni mabaya, maana yanamchukiza Mungu. Wakamchukiza Mungu kwa mawazo mabaya. Lakini anasema Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Ni hatari. Ukiona Mungu anahuzunika moyo, ujue jambo hilo ni baya. Yaani akitazama dunia yote, watu walikuwa wengi, lakini wote wanawaza mabaya. Akahuzunika sana. Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi, mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana nagairi ya kwamba nimewafanya. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Mungu. Mungu ameshaazimia, kikao chake cha mbinguni kimeazimia na kimesha toa suluhisho la mwanadamu, kwamba suluhisho la mwanadamu huyu anayewaza mabaya, ambaye amekuwa anadhulumu, ambaye amekuwa mwabudu sanamu na hataki kuelewa, suluhisho ni moja: tuwaondoe wanadamu katika uso wa nini? Wa nchi. Tunapomuondoa tuondoe na wanyama. Tunapoondoa tuondoe na kila kitambaacho. Unaona athari kubwa sana ya dhambi. Hata Adamu, Eva na Adamu walipotenda dhambi, athari ya dhambi ilionekana. Miti ambayo ilikuwa haijawahi kupukutisha majani kukauka ilipukutisha. Na anasema mti wa kwanza uliopukutisha lile jani likaanguka, lilimfanya Adamu alie kilio ambacho roho ya nabii inaandika kilio alicholia Adamu, hata sisi tunapolia watu tuliofiwa, anasema bado hatujafikia huko, maana ilimhudhunisha sana kwa sababu ya dhambi tu. Na mnyama naye anaingizwa. Jamani, mnyama angekuwa anaongea angesema, jamani Mungu, si wanadamu ndio wamefanya, na sisi tumefanyaje? Sisi tuko vizuri tu. Kwa nini na sisi tunaingizwa kwenye kesi ya mwanadamu? Wadudu watambaao wangesema, kwa nini tunaingizwa kwenye kesi ya mwanadamu? Ni kwa sababu Mungu alimuumba mwanadamu kuwa mtawala. Hivi vitu vyote viliwekwa chini yake.
Wewe ndiye mtunzaji wa hivi vitu. Wewe ndiye mlezi wa hivi vitu. Wewe ndiye msimamizi wa hivi vitu. Na kwa sababu hiyo wewe mwenyewe unapofanya kosa, hilo kosa linasababisha na hivi vitu vyote ulivyokuwa navyo navyo viingie kwenye shida. Tuangalie katika Biblia. Hatutasoma, lakini nitaeleza habari gani juu ya Kaini. Kaini walipoenda kupiga Yeriko, waliambiwa wazi, huu mji tunaoenda kupiga, vitu vilivyopo, vitu vile vilivyopo vya thamani, vitakatifu, vitakusanywa na kuwekwa pamoja. Mali ile itakuwa ni mali, itakuwa ni vitakatifu kwa Bwana. Mtu asichukue. Sasa yule jamaa alipoona kanzu nzuri ya Babeli akachukua na vitu vingine akabeba. Lakini alipokuja kugundulika ni nani alikufa? Yeye na mke wake na watoto wake na vitu vyake vyote. Dhambi mbaya. Dhambi mbaya. Ndio, rudi pale kwenye Biblia. Anasema nitawapatiliza wana maovu ya baba kizazi hata cha ngapi. Kwa hiyo unaweza ukatenda dhambi leo, hiyo dhambi ikaenda mpaka mtoto wako wa kizazi cha ngapi? Cha nne. Ogopeni dhambi. Unahatarisha familia, unahatarisha kizazi chako. Ogopa dhambi. Ni mbaya. Ni mbaya. Na ndiyo maana unaona wazee wa zamani walikuwa tatizo likitokea katika ukoo, wanakaa wanaulizana kulikoni, wanaanza trace tangu kule kizazi na kizazi, wanaangalia, wanasema jambo hili hata kipindi kile mzazi wao au babu yao tatizo hili lilikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kesi hiyo, na Biblia inasema hivyo ndivyo vizazi vya Nuhu. Kwa hiyo anasema aliyepata Mungu akaangalia, baadaye akaonekana mtu huyu mmoja, naye kwa jina anaitwaje? Mzee Nuhu. Mungu akajipatia. Kumbe katikati ya maovu, katikati ya dhambi, bado watu wa Mungu wapo. Katikati ya uovu bado watu wa Mungu wapo hata leo. Usije ukathubutu na kusema watu wameharibika wote. Hapana, onyo hili lilitolewa hata kwa mtumishi wa Mungu. Nani yule? Elia. Safi sana, kumbe mnasoma Biblia. Elia akasema, Mungu, wana wa manabii wote wamekwisha, ni mimi tu nimebaki, hata mimi wananitafuta. Akasema, wewe, ninao watu 7,000 ambao nimejisazia, ambao hawajapiga magoti, hawajampigia bahari magoti. Wapo, shuka mahali fulani, yuko mtu fulani, kamtie mafuta, nenda pale, yupo. Kumbe hata wakati wa maovu mengi, katikati ya maovu, watu wa Mungu wapo. Kama ni wewe umeshindwa wewe, lakini wapo. Nuhu akapatikana. Mungu akampa maelekezo, akamwambia Musa, Nuhu, mwisho wa kila kitu kimefika, mwisho wa mwanadamu umefika, wanyama na kila kitu umefika. Nitaleta gharika katika dunia hii, mvua itanyesha. Sasa tengeneza safina. Tengeneza safina. Mungu ni engineer, architecture. Ikatengenezwa. BOQ ikaja, akaona namna ya kuijenga kila kitu. Mwanaume akaingia kujenga. Nilikuwa najaribu nafikiri ni kwamba hivi yawezekana maisha ya huyu Nuhu yalikuwa ni maisha ya ufundi. Nilikuwa najaribu hivi hivi. Lakini kwa Mungu inawezekana, si ndio? Yote inawezekana. Lakini huyu Akapewa kazi ya kufanya, akaambiwa tengeneza safina. Hiyo safina utakayoitengeneza itakuwa ni kwa ajili ya wokovu wako wewe na wanadamu watakaokuwa tayari. Halafu na wanyama nitahifadhi mbegu gara. Kumbe kwa wakati mwingine, upande mwingine tunaweza kusema ni gara, alihifadhi mbegu ya wanyama, ndege na kila kiumbe. Lakini akamwambia tengeneza. Sasa wakati anatengeneza, tunaona tena Nuhu alikuwa ni mwinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mwinjilisti. Akahubiri, mhubiri mkubwa sana. Miongoni mwa wahubiri waliowahi kuhubiri dunia ni Nuhu. Alihubiri. Na alihubiri kwa muda wa miaka 120. Miaka 120 mfululizo. Sio kwamba anaacha, yani kila siku anahubiri. Anahubiri, anahubiri, anawaambia watu kwamba dunia itaharibiwa. Tena itaharibiwa kwa maji. Hii safina mnayoona inajengwa, inajengwa kwa ajili ya kuwa kimbilio la wale watakaomwamini Mungu na kuacha uovu, wataokolewa katika safina hii. Akihubiri, akihubiri mahubiri makubwa, hubiri, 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 miaka 120 hajachoka. Ila sasa tena ukija kwa kuanza kumwangalia Nuhu kwamba miaka 120, sisi tunachoka kwa miaka mingapi? Unasikia mtu anasema yaani sasa hivi tangu tulipoanza kuhubiri sasa leo nina miaka 50. Kwa kweli tumehubiri sana. Yaani miaka 50 unasema umehubiri sana. Tena hiyo yenyewe miaka 50 yenyewe mingine ulikuwa kwenye shughuli zako. Unasema nimechoka. Muangalie huyu hachoki. Halafu sasa sikiliza, unajua sisi wakati mwingine ni tofauti na Nuhu. Yaani kuna utofauti mkubwa kwa sababu sisi kwa kweli tunajua, yani tunaona tukio hilo lilitokea. Lakini huyu alikuwa hajawahi kuona matukio kama hayo. Kwa hiyo kwanza inatakiwa kuwa na imani. Kwa hiyo hapa tunamuona Nuhu kwamba ni mtu ambaye alikuwa na imani. Bila imani kwa kweli ndugu zangu asingeweza miaka 100 na ngapi? Miaka 60 ingefika anasema, he Yesu, uliniahidi sijakuona. Mvua hazinyanyesha. Mimi naachana na hilo. Lakini bado alikuwa na imani kwamba neno alilosema Mungu litatimia. Ndugu zangu, Mungu hasemi uongo. Alichokisema kitatimia. Amesema atakuja mara ya pili, ni kweli atakuja. Miaka iende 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 iende, lakini atakuja. Mungu hasemi uongo. Na mwisho dunia iligarikishwa. Nenda fungu la 7. Nisome mwishoni pale. Ziko mambo yaliyofanya nimeeleza. Kulikuwa dhuluma, kulikuwa uzinzi, kulikuwa mauaji, kulikuwa ibada ya sanamu, vitu vingi vilichangia dhambi. Watu badala ya kumpenda Mungu wakaipenda dunia. Sasa ukisoma 7, tumalize hiyo dunia ya kwanza. Ukisoma 7 na pale mwishoni kabisa na lile 22. Je, ahadi ya Mungu ilitimia? Anasema kila kitu chenye pumzi ya roho ya uhai puani mwake kikafa. Kila kilichokuwa katika nchi kavu, kila kilicho hai juu ya uso wa nchi kikafutiliwa mbali, tangu mwanadamu hata mnyama wa kufugwa na kitambaacho na ndege wa angani vilifutiliwa mbali katika nchi. Akabaki Nuhu tu na hao walio pamoja naye katika safina. Maji yakapata nguvu juu ya nchi siku 150. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi ya Mungu ilitimia, haikutimia?
Aliyeokolewa ni Nuhu peke yake na walio pamoja naye. Unapoendelea kujifunza, walio pamoja naye walikuwa ni watoto wake na wake za watoto wake. Jumla Biblia inasema waliokolewa watu 8. Na unaposoma katika Roho ya Nabii anasema hata watoto wake kuokolewa kwao, kilichowafanya waokolewe sio mahubiri, ila ni imani walioiona kwa baba yao. Imani. Mzee alipokuwa akihubiri, wanaona jinsi maisha yake yalivyo, watoto wanasema kweli huyu mzee kile anachokihubiri ndicho anachokiishi. Kwa hiyo imani ya baba huyu Nuhu ikapelekea watoto kuokolewa. Wazazi, imani zetu zitawafanya watoto waokolewe. Wanavyokuona, unavyowafundisha, unawasaidia kuwajenga katika imani. Sio unahubiri hivi alafu unaishi hivi, wanasema hii hapana, sio yenyewe. Haya, twende katika ulimwengu wa pili, dunia ya pili. Maana mwandishi ametuandikia dunia, yeye ametumia dunia, lakini wengine kama nilivyosema, wengine wanatumia ulimwengu. Haya, baada ya hapo Nuhu, maji yalipokuwa yamekupa katika nchi, basi Nuhu alitoka katika safina. Kutoka uzao wake huyu Nuhu na watoto hao wake, watoto wake hao watatu, uzao ukaendelea, uzao umeendelea, uzao umeendelea. Hivi sisi tunapoongea ni kuanzia hapo uzao ulipokuwa umeanza. Lakini cha ajabu, miaka imefanyeje? Imekuwa miaka 100 na ngapi? 20, kutoka 900. Alafu ikaendelea, wakaruhusiwa. Sasa kizazi hiki katika ulimwengu huu tangu Nuhu kimeendelea, na anasema ndipo kilipewa, ndicho kizazi kilichopewa kula nyama. Tukapewa kula nini jamani? Na kwa sababu ya ulaji wa nyama miaka ikafanyeje? Jamani, ungekuwepo hapo kwenye baraza hilo kwamba uchague moja, unashangaa wanasema sasa kwa kuwa tunampa nyama na miaka yake itashuka, ungesemaje? Profesa, si ungejitetea? Jamani, tuacheni tusile nyama ili kusudi miaka yetu ya kuishi duniani iwe mingi. Sasa miaka imeshuka, tukafika ngapi? 70. Na mtu ambaye ataenda sana amehurumiwa ni miaka ngapi? Tena yenyewe ni ya taabu tupu, mgongo unaumwa nini. Wazee hawaumwagi, ila ni uzee. Mara hiki ninyoshe hapa, tabu tu. Hiyo miaka inakuwa ni ya tabu tu, hakuna furaha, hakuna amani. Niliona siku moja wa maposti, sio yule mtoto ni mtu wa India, sio wa miaka mingapi ile? Miaka 140 hivi. Miaka 140. Ukienda Upaleni, nilienda mwaka jana, tuzee tuna miaka mpaka 100. Haikosi ni mpale huyo. Ndivyo ninamuona hata yule kijana aliyetoa nani? Aliyetoa shuhuda ya banda lilitaka kumwangukia. Yule anaweza kaishi miaka ya kutosha. Miaka ikapunguzwa mpaka 70. Na sasa akaanza kula nyama. Na sasa vyakula vyake vikawa vyakula vya nini? Vya mbolea. Huyu mtu miaka imepunguzwa, vyakula vya mbolea, hata matunda yameingiliwa. Maji ya kwenye chupa ndio unabeba, unadhani uko salama. Ni makemikali tu. Matunda hapa SUA ndio mnaweka matunda ya miaka mingapi? Mnaikimbiza, mnakimbiza ili bwana.
Mbegu zinaletwa sasa hivi, ukipanda. Zamani wazee wanajua vizuri. Zamani ilikuwa mbegu ukipanda ukavuna, wazee walikuwa wanaokota, alafu wanachukua ile ya katikati. Huku pembeni hapana na huku hapana. Wanachukua katikati, wanapanda. Mhindi unaota vizuri, mazao vizuri, unapata vizuri. Siku hizi mzee, shambani tu kabla ya kutoa yameanza kubunguliwa. Usipoweka dawa tena, usipoweka dawa, angalau siku hizi wameleta kitu kinaitwa kikinga njaa. Hiyo ndio tunakimbilia, angalau tuseme tuokoe kidogo hapa. Hii dunia hii, vyakula vilivyopo sio salama. Nenda mjini hapo, wameleta tutoto twa kuku tuko hivi, miezi mwezi, wiki, wanakapeleka sokoni, halafu na wewe unakula unasema saa hizi nyama nzuri. Wewe, tutapona, tutapona. Ndiyo maana unaona magonjwa mengi yanazidi kuongezeka, yanazidi kuongezeka. Lakini sasa kipindi hiki ni cha magonjwa mengi. Juzi juzi tuliona ugonjwa mmoja ukatikisa dunia nzima. Kwa hiyo ni dunia iliyojaa magonjwa, dunia iliyojaa shida, dunia ambayo vyakula vyake vimeharibikwa na makemiko. Ukienda kwenye viazi, Profesa Balago, sikuandika hapo, nilichunga na mtaa wa Njombe. Nilichunga. Nilipofika Njombe nikakuta ni wakulima wa viazi. Na viazi Ulaya, vinaitwa viazi Ulaya. Sijajua kwa nini waliita viazi Ulaya, lakini viazi Ulaya. Sasa mimi ni mpenzi sana, maana zamani hizo wazee walikuwa wanalima, wakikata miti wanaweka, wanachoma, alafu wanatifua, wanaweka. Viazi vyo vinakuwa vitamu vizuri. Nilipofika nikasema, hey, nitakula viazi. Nikaanza kula viazi. Sasa siku moja nikiwa naenda kwenye kanisa moja kuabudu, ni ilikuwa Ijumaa, niko kupita shambani, tukapita kwenye, nipanda gari kuangalia kwenye shamba, wamemwaga mbolea, wamemwaga mbolea. Nikauliza ni nini hii? Wakasema ni mbolea kwa ajili ya kukuzia viazi. Tangu hapo kiazi nikikiangalia ninaweza nikala, ila sina amani na furaha. Siku nyingine niko pale Tukuyu. Sio Tukuyu hapa nyuma, hapa nyuma hapa. Tukuyu hapa pana kajika mji fulani jina lake Lunga, hapana. Kuna kakijiji fulani hapa. Kuna kakijiji fulani hapa. Sasa niko hapo naendesha semina. Tukaendesha semina, tunatoka sasa tukapita katikati ya shamba la migomba. Na mimi ni mpenzi wa ndizi, nilikuwa nakula sana. Nilikuwa sijui. Kupita nikaangalia mbolea, nikauliza na hivi ni nini? Wanasema ni mbolea. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kustawisha migomba. Wakasema mchungaji, ndio maana unaona mandizi mengine makubwa, wewe unafurahia, ni mbolea tupu zile. Siseme mengi, wengine mtaacha kula vitu. Endeleeni kula. Endeleeni kula. Nikisema mengi nisiseme mengi zaidi. Kwa hiyo hali sio nzuri. Vyakula vimeharibika. Na ndiyo maana anasema hii dunia, pale tulipokuwa tunasoma, anasema hii dunia ile ya kwanza iliharibiwa kwa nini? Hii imewekwa akiba kwa nini? Kwa hiyo hii dunia imewekwa akiba, inasubiri muda wake ukifika, alafu ifanyeje? Moto uchome na wanadamu waliomo. Tunasubiri moto. Ila Bwana anatafuta watu kama Nuhu ambao watapata neema machoni pake, watakaosimama kuwa wa kweli na waaminifu, watakaomcha Bwana na kumchagua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na wakasimama katika kweli na kuishika kweli na kuihubiri kweli na kuishi kweli, hao ndio watakaookolewa wasipitiwe na kimbunga cha moto. Hebu tuangalie dhambi ambazo ziliwafanya wenzetu waangamie. Je, hazipo leo? Leo hakuna dhuluma. Dhuluma, mauaji ndio usiseme. Mauaji kitu cha kawaida, kitu cha kawaida. Mtu mmoja akasema, muogope mwanadamu kuliko simba. Afadhali simba kuliko nani? Amekuwa mkatili mwanadamu, katili. Na hii yote inapelekea kwa sababu ya ulaji wa nyama. Katili, vyakula tunavyokula katili, huwezi ukaamini. Lakini je, habari gani ya kuoa? Hapo ndipo usiseme sasa. Kuoa. Mwezi wa saba tulikuwa pale Marekani kwenye session. Sasa tunatembea pale kwenye ule mji St. Louis. Tunatembea. Mchungaji mmoja akasema, basi hebu angalia hao wazungu wanatembea uchi uchi hawa. Hata ogopi. Nikasema, sasa ndio maisha wao, ndio wanaona hivyo. Wakina Dr. Makimu ndio wanaweza kujua, maana wameishi huko muda mrefu. Sasa hivi dunia ilipofika ni pabaya. Mambo ya zinaa yako nje nje. Yako nje nje. Na watu hawaogopi uzinzi. Uzinzi. Ukipita katika hiyo miji, hii miji mikubwa, Dar es Salaam, hata hapa Morogoro, hapa wana vimaeneo vyao, wana vimaeneo vyao, wana vimaeneo vyao na vina majina. Kijana, ogopa sana. Ogopa sana. Muombe Mungu akupatie ushindi wa mambo haya machafu. Mungu anayachukia. Tulia. Miaka imefika huko hapo, karibu utafika muda wa kuoa. Utaoa. Utakuwa na wakwako. Binti, usikubali kuchezewa chezewa. Mwambie huu mwili wangu sio wa kuchezewa. Unamsubiri yeye ajaye wa kwako. Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Tulieni. Dhambi, sins. Na sasa ni kama jambo ambalo sasa linapigiwa debe. Piga debe. Tuliona miaka fulani hapo imepita, sijui ilikuwa ni sehemu gani ile, ni nchi gani ile, yule mama mmoja ambaye alikuwa anadai haki ya wanawake kutembea maziwa yakiwa nje. Eti nayo ni haki. Sasa hivi wanakokwenda watadai haki ya kutembea uchi. Na ndipo wamefika sasa. Na hii yote ni kusababisha dhambi. Maana wakitembea uchi wanaume watasalimika. Wanaume hawawezi kusalimika. Maana tatizo la mwanaume ni kwa kuona. Akiona tu hivi tayari akili imevurugika. Hiyo yote ni kazi ya shetani. Shetani ndiye mpango wake wa kumfanya mwanadamu amuasi Mungu. Leo tumeona ndoa za jinsia moja ni kuharibu swala zima la ufahamu wa kumwelewa Mungu kama muumbaji. Dhambi. Ulaji ndio usiseme, watu wanakula kila kitu. Nyoka wanakula, paka wanakula, kila kitu wanakula. Sasa hivi Mungu alielekeza mpango wa kula, atakula hivi na hawa wanyama na hawa samaki, lakini leo wamekula kila kitu. Dhambi. Hii yote inaonyesha ya kwamba dunia sasa imekaribia kufika nini? Mwisho. Na itaanguka, haitasimama tena. Na sasa itachomwa moto.
Kimbia, usiendelee hapo. Mwamini Yesu. Na mwisho ninapomaliza mchana wa leo, nimalize kwa maneno haya. Baada ya hii dunia, baada ya hii, twende kitabu cha Ufunuo sasa 21. Hii sitaielezea sana. Kwa hiyo hii dunia wapendwa imeharibika, ndio ukweli wote. Na tayari siku zake zimehesabika, haitaendelea kukaa hivi. Iko tayari kuanguka, iko tayari kwa ajili ya kuchomwa moto, itakunjwa kama ukurasa. Hebu tusomee kitabu kile, kama kuna mtu amepata anaweza kusoma.
Ufunuo 21 fungu la ngapi?
Fungu la kwanza.
21 fungu la kwanza inasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya.
Ndio.
Kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena.
Ndio.
Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu.
Ndio.
Umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Asante. Mbingu mpya na nchi mpya baada ya dunia hii, mbingu mpya na nchi mpya alizozifanya Bwana, na ule mji mtakatifu unashuka kama bibi harusi aliyepambwa tayari kwa mumewe. Hii mbingu mpya na nchi mpya ambayo Bwana atazifanya nazo zina historia yake nzuri. Ngoja nikupe kidogo kwa ufupi, zenyewe sitaendeza sana. Yaani ile mbingu mpya yenyewe, jambo la kwanza, hakuna mauti, hakuna kifo. Haleluya. Hakuna kifo, hatutakufa. Alafu umri wake ni milele na milele na milele. Endelea kutaja, si ukafike wapi? Ni milele na milele. Kwanza hakuna kifo, alafu tutaishi milele na milele. Alafu jambo la pili, hatutavaa makoti, tutavaa vazi la utukufu. Aliishi, hatupeleki kufua. Yani mambo ya sabuni sabuni hayapo, mambo ya mafuta mafuta hayapo, mambo ya makoti koti haya hayapo. Nchi nzuri. Unaonaje twende kwenye nchi? Hamna vya I say. Alafu hata mazao yake ya chakula chake kizuri. Kizuri. Alafu tutaishi kama malaika. Alafu hakuna giza, nuru wakati wote. Giza. Alafu ukisema nataka nikatembelee sahali fulani, yani ile wazo tu kwamba nataka nikatembelee, yani ile haijamalizika huko kwenye ile sahali. Hakuna habari za ndege, hakuna habari za tereni, hakuna habari za basi wapendwa, havipo. Unaona ni nchi nzuri. Alafu anasema ile Edeni ya kwanza kabla ya dhambi itarejeshwa, maana iliondolewa duniani wakati gharika ilipoanza, mvua zilipoanza za gharika, kipindi kile ndipo iliondolewa. Na sasa anasema Bwana atairejesha ile bustani ya Edeni. Lakini katika kurejesha kwake anasema ile atakayotuletea itakuwa bora zaidi ya ile iliyokuwepo. Karibuni katika mbingu mpya na nchi mpya. Wangapi wanasema jamani, mimi niwe mmoja wapo wa kuingia? Kama ndio kusudi lako, simama pamoja nami. Unajua kuna mmoja anataka kuniuliza, ili mchungaji, kuna kuoa? Watu wana shida na kuoa. Bwana atubariki. Wito wangu mchana wa leo, leo tuna ubatizo. Tuna ubatizo na tuna watu ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo. Na wewe yawezekana ulikuwa haujahudhuria mikutano hii katikati ya juma wakati tulipokuwa tunaita miito ya ubatizo, na unatamani kuwa miongoni mwa watu ambao wanaenda kubatizwa leo, na unasema na mimi nahitaji kubatizwa. Kama upo na una nia hiyo na una kusudi hilo, nyosha mkono na wewe pia kwamba na mimi mchungaji nahitaji kuungana na hao ambao wanaenda kubatizwa, nami niwe miongoni mwao nikabatizwe.
Dunia hii nimechoka, sihitaji tena, ninamhitaji Bwana Yesu. Kama upo, nyosha mkono mahali popote. Kama upo mtu wa jinsi hiyo anasema yuko tayari kwa ajili ya ubatizo, nyosha mkono na wachungaji watakupokea, nawe utaombewa. Bwana akupe ushindi katika yale mambo yanayokupa shida. Tembea, usiogope. Njoo. Yuko mtu na namna hiyo? Kama upo, tafadhali tembea. Wakati unapotembea, naomba wale wote ambao walijitoa kwa ajili ya ubatizo watembee waje hapa mbele kwa ajili ya viapo. Na ikiwa upo, tafadhali tembea pamoja na hao watu, njoni hapa mbele. Tembeeni, njoni hapa mbele. Wale ambao mnaenda kubatizwa, tafadhali tembeeni, njoni hapa mbele. Tembeeni, njoo tu, njoo tu. Njoni hapa mbele. Na ikiwa na wewe unahitaji kujiunga na hili kundi la wanaobatizwa leo, tafadhali tembea na wewe uje ujumuike pamoja na hao watu wa Mungu. Bwana awabariki kwa kujitoa kwenu. Kama yuko mtu anasema na yeye yuko tayari leo hii na yeye akabatizwe, tafadhali njoo mbele. Hata kama ulikuwa hujajitoa lakini sasa umeguswa, njoo tembea. Roho wa Mungu anaongea nawe. Roho wa Mungu akiendelea kuzungumza nawe, akikusii kutoa maisha yako, usimnyamazie, usimzuilie, kubali sauti yake na tembea uje tafadhali. Ikiwa yuko mtu wa namna hiyo, ninakupa dakika chache hizi. Ninajua kuna vita kali ndani ya moyo wako, mapambano makubwa. Roho wa Mungu anakuhimiza, anasema toka, nenda. Shetani anasema kumbuka ile dhambi. Yesu anatuita tumwendee kama tulivyo. Anasema njoo na mizigo yako. Anasema njoo ulivyo, wala usiseme ngoja nimalize hili. Njoo kwake, yeye atamaliza mambo yako. Tembea, njoo. Shinda vita hiyo, shinda, mshinde shetani. Njoo mbele. Kama yuko mtu wa jinsi, tembea njoo. Nafasi ni yako. Ninapoenda kufunga sasa, tafakari. Lakini bado unayo nafasi. Wakati mchungaji atakapokuwa anakuja kwa ajili ya kupitishwa, hao watu wapitishwe na wapewe viapo, bado unayo nafasi, unaweza ukaja. Tuombe. Baba mtakatifu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa ajili ya upendo wako, upendo wa kumtoa mwana wako Yesu Kristo kufa kwa ajili yetu sisi wa dhambi, tusiofaa, tusiyestahili, lakini Mungu ulitupenda na bado unaendelea kutupenda, na ndiyo maana leo umetupatia nafasi ya kusikiza neno lako. Baba, asante kwa neno hili. Tusaidie kusimama upande wako. Tusaidie kushinda dhambi. Tumeona ulimwengu huu karibu utaanguka, ulimwengu huu utaangamia, lakini walio wako wataokolewa. Tunasimama upande wa wana wako. Tunaomba Mungu, parapanda itakapolia, na sisi tuwemo katika lile kundi la watu watakaokulaki. Ikiwa utatukuta tuko hai, tuwemo katika kundi lile la kufumba na kufumbua. Asante Mungu, tukubali tuingie katika ufalme wako. Hawa watu waliojitoa kwa ajili ya ubatizo wanaingia kuzaliwa upya, na sasa Mungu wakubali, wapokee, wapatie ushindi, wasimame imara, washinde dhambi, na siku moja Yesu atakapokuja wawemo katika ufalme wa mbinguni. Tusaidie kutengeneza, kuweka mambo yetu sawa, ili tufae kwa ajili ya uzima wa milele. Tunashukuru sana Mungu ya kwamba hata wakati ambapo uovu ulizidi duniani, watu wako walikuwepo. Hili limetupa nguvu ya kwamba pamoja na uovu mwingi katika dunia hii, kumbe tunaweza kusimama imara na kuwa waaminifu. Tusaidie Mungu kusimama kuwa waaminifu. Katika jina lako Yesu Mwokozi na kushukuru. Amen.